Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kama ninavyofahamu kwamba ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, ambapo mimi nikiwa waziri niliyopewa dhamana katika eneo hilo, tumesema mwaka huu tunaanzisha kampeni kabambe ya usafi wa mazingira na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Na hii imetokana ni kwamba dunia sasa hivi inakabiliwa na changamoto kubwa sana la kimazingira. Na hata wale wanaofahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yamekuwa makubwa sana, na hili kwa watu wanaotembea maeneo ya maziwa na upande wa bahari, hili jambo sasa hivi imekuwa dhahiri shahiri. Kwa mfano, ukienda kule Kigoma, hata baadhi ya hoteli zingine ambazo ziko zimejengwa fukweni, hoteli zile baadhi ya majengo leo hii hayafanyi kazi. Na wataalamu wa bonde wanakwambia kiwango cha maji kimepanda juu wastani wa mita 2. Na hata wale wanaopita maeneo ya Mwanza wanaofahamu Malaika Hoteli pale Mwanza, maeneo ya mwanzo mengine yalikuwa pale ukiingia hotelini kule karibu ya fukwe hayatumiki tena. Lakini hii inajiashiria hata katika visiwa mbalimbali. Hata ukienda kule Zanzibar kuna baadhi ya visiwa kabisa vimeshaanza kuliwa na maji. Kiwango cha maji kimezidi kuongezeka. Lakini hata hivyo, katika maeneo mengine uharibifu umekuwa mkubwa wa ukataji wa miti, na hii inasababisha mabadiliko ya tabia nchi kuwa makubwa katika nchi yetu, na si nchi yetu peke yake, hata nchi ambazo tunapakana nazo na dunia kwa ujumla. Ndio maana nilipopewa dhamana nilisema wazi kwamba ofisi ya Makamu wa Rais ambayo imepewa dhamana ya kimazingira, tunakuja na kampeni kabambe ya swala zima la utunzaji wa mazingira. Na kampeni hiyo itakuwa ni kampeni ya kwanza kubwa kihistoria ndani ya nchi yetu. Na kauli mbiu ya kampeni hiyo itaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Hii ndiyo kauli mbiu ambayo itabeba kampeni yetu hii mwaka huu itayoanza nayo, lakini itakuwa ni kampeni endelevu. Kauli mbiu kama nilivyosema itaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Na kampeni hii tunatarajia itazinduliwa rasmi siku ya mazingira duniani ambayo itafanyika kilele chake hapa Dodoma siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021, ambayo Mungu akijali inshallah kwa uwezo wake tunatarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidore Mpango ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hiyo. Kampeni hii kama nilivyosema awali itahusisha kila idara, kila mtu, kila taasisi. Itahusisha maeneo ya makundi mbalimbali ikiwemo mikoa, wilaya, maana yake kwamba huko kuna miji, kuna majiji, kuna halmashauri, kuna kata, kuna vijiji na mitaa. Lakini itahusisha taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Itahusisha viwanda, migodi kama nilivyosema, viwanja vya ndege, masoko, madampo na maeneo mbalimbali, hoteli. Kampeni hii haitoacha mtu yoyote katika kuhakikisha tunafanikisha swala zima la kimazingira, ambayo itaendana na usafi na upandaji wa miti, ambayo itatolewa hadidu rejea maalum jinsi gani kila mdau atapaswa kushiriki kwa pamoja. Lakini tumesema kampeni hii itaendana na utoaji wa tuzo mbalimbali kwa watakaoshinda. Na tunakusudia kutakuwa na tuzo za aina mbalimbali, kutakuwa na tuzo za magari, vifaa vya mashule, vitanda na kila kitu. Kutokana na pale baadaye tutapotoa maelekezo baadaye sasa wakati wa hitimisho wa kampeni hii. Kama nilivyosema, tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 itakuwa ndio uzinduzi wa siku ya kampeni hii. Lakini kampeni hii kama nilivyosema kwamba watahusika watu mbalimbali, ikiwemo tutataka tupate wanahabari ambao wameripoti habari za mazingira kutoka katika vyombo mbalimbali, television, radio, bloggers na maeneo mengine. Kwa hiyo kila kategori itakuwa na watu wenye zawadi maalum na wale walioshiriki kuhakikisha kampeni hii inaendaje. Lakini hasa halikadhalika katika upande wa wasanii tutakuwa na wasanii ambao wale ambao kutakuwa na nyimbo za kimazingira tulizoshindanisha ambao zimepata ushindi zitaweza kuwa katika miongoni mwa watu watakuwa wamepata zawadi ambao wao wameshiriki katika Kampeni hii ipasavyo. Sasa katika kufanikisha kampeni hii, kama nilivyosema kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 tunaenda kufanya uzinduzi rasmi wa kampeni hii, kampeni kabambe. Imenipendeza na kwa jinsi ninavyowaona wanaweza kutusaidia kama taifa letu kwenda kuwa taifa mfano barani Afrika kwa utunzaji wa mazingira. Kwa nawatarajia sana timu hii ambayo kama nimesema mwenyekiti wake nilivyosema nimemteua Bwana Saif Al Saif kuwa ambaye ni mkurugenzi wa Superdome Manufacturing ndio kwa mwenyekiti, na Bwana Andrew Koba ndio atakuwa katibu akiongoza timu hii. Lakini katika ufanikishaji wa hii kampeni nimeona ni vyema niteue mabalozi. Hawa ni mabalozi wa hiari, watakuwa wanafanya kazi kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda vizuri. Na mabalozi hawa wako kadhaa. Nimeteua mabalozi takribani 40 ambao hawa watafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kampeni hii inawafikia Watanzania. Watanzania wote kwa pamoja tunaungana katika ajenda ya mazingira. Mabalozi ni kama wafuatao, ambapo baadaye nitawaambia mabalozi hao nimewacategorize katika swala zima. Kuna mabalozi wa upandaji wa miti, kuna uhifadhi wa vyanzo vya maji, kuna usafi wa mazingira, kuna elimu ya mazingira, kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna mshikamano na ufuatiliaji wa fedha, kuna udhibiti wa uchafuzi wa mazingira. Tutawapanga katika kategori mbalimbali, lakini mabalozi niliowateua leo hii kama miongoni mwa Watanzania ambao watatusaidia katika kampeni hii, wakiungana na mabalozi ambao tayari wapo wanahabari ninyi, maana nyinyi ni mabalozi by default mpo, tutaungana na mabalozi wafuatao. Wa kwanza anaitwa Cherie Monalisa. Huyu atakuwa miongoni mwa mabalozi hawa wa mazingira. Wa pili anaitwa Nancy Sumari, atakuwa miongoni mwa mabalozi wa mazingira. Wa tatu anaitwa Haji Manara, huyu ni msemaji wa Simba. Tutamuomba awe miongoni mwa mabalozi wa mazingira katika kampeni hii. Nadhani watu mnacheka kidogo. Lakini tutakuwa na balozi mwingine anaitwa Idris Sultan, atakuwa miongoni mwa balozi wetu wa mazingira. Tutakuwa na Hisha Emedi, huyu kutoka meneja wa Vodacom, atakuwa ni miongoni mwa balozi wa mazingira. Tutakuwa na balozi mwingine wa mazingira anaitwa, jina lake nadhani ni gumu, anaitwa Antonio Nugaz. Nadhani watu hapa nani, tutakuwa na balozi wa mazingira hao wako katika kategori mbalimbali. Tutakuwa na meneja mmoja kutoka Tigo, tutapata balozi mmoja wa mazingira. Lakini Millard Ayo nimemteua kuwa balozi wa mazingira. Richard Cisco Kalongola, huyu ni mshereheshaji, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Masudi Kipanya, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Baka Flavour, Beka Flavour, watu mnamjua vizuri kumbe. Nimefanya makusudi tu ili mradi kujua hawa mabalozi wangu wanatambulika. Atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua John Mwangata, MC, wengine mnamfahamu sana, mzoefu, mshereheshaji mzuri kutoka hapa Dodoma, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Esther Matiko, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Christina Shusho, nikikosea utasema atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Diamond Platnumz, Atusaidie kuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Zainabu Matitu Vuru, alikuwa mbunge wa viti maalum, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Nandi, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Mwansiti na Ben Pol, hawa walikuwa mabalozi wa mazingira tayari na walikuwa wanashughulika na mambo ya udhibiti wa taka ngumu. Kwa hiyo Ben Pol na Mwansiti watakuwa balozi wa mazingira katika kampeni hii kabambe. Nimemteua Bwana Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Harmonize atakuwa balozi wa mazingira. Hawa watakuwa katika kategori mbalimbali, nitawapa nani, kila eneo ana kategori lake, hawako katika kategori moja, kila mtu ana kategori yake. Tutaka tuoneshe umahiri, kila mtu aoneshe umahiri wake katika kategori yake. Lakini nimemteua Steve Nyerere kutoka katika kundi la wasanii, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Maizumo. Katika kategori hii kuna watatu, kuna watu wanne. Maanake hizi kategori hii kuna Jokate Mwegelo DC wa wilaya kule Kisarawe, kuna Maizumo na Joyce Kiria pamoja na George Geoffrey. Hawa wataenda katika kategori ya vijana na wanawake. Hawa baadaye nitawapa kategori mbalimbali, ni mabalozi katika kategori mbalimbali. Kwa hiyo hapa kuna Jokate Mwegelo, Maizumo, Joyce Kiria pamoja na George Geoffrey. George Geoffrey kutoka chuo, alikuwa ni mwanachuo wa chuo cha diplomasia pale Dar es Salaam. Nimemteua Sheikh Alhadi Salum, yule ustazi wetu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, atakuwa balozi wa mazingira, na Askofu Darot Alex, Dr. Alex Mwarasusa. Kwa upande wa dini tumepata hawa wawili waweze kutusaidia wakiwakilisha wengine. Nimemteua mbunge Juma Sudi Mohamed Juma, huyu kutoka Zanzibar kule, atakuwa balozi wetu wa mazingira. Bwana Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa, atakuwa balozi wa mazingira. Maulidi Kitenge atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Joseph Msukuma Kasheku atakuwa balozi mazingira. Nimemteua Sakina Abdul Masudi, si yumo? Atakuwa yumo? Okay. Sakina Abdul Masudi atakuwa balozi wa mazingira.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.